Ulionipa sio mchezo, lakini ndio kwanza mke wangu vipi, mume wangu vipi, umeridhika? Ah, hamna lolote leo, ulikuwa pia kiuno chako leo ulikuwa sikielewi elewi. Jamani, jamani, mna matatizo yani, ili muradi una matatizo gani?
Yaani ili mradi ana shukrani.
Una matatizo gani? Mtu leo kajikurupusha nyumba, kaifukiza udi, majipazia, mama yanukia, kabadilisha mapazia, umekuja hata kumwambia mkeo nyumba leo mashallah.
Nyumba safi leo alhamdulillah.
Mke afanya kuuliza mume wangu vipi leo nyumba mbona unisifii nyumba leo yanukia, lakini udi wako sijauelewa, niumiza kichwa. Jamani, jamani, wajua Blandina, kuna wanaume wana matatizo sana.
Yaani ili mradi.
Kuna wanaume wana matatizo baadhi yenu. Hivi mna ila gani?
Ah.
Mimi ninavyojua mwanamume ukifanyiwa kitu kizuri na mkeo lazima umsifie.
Sana.
Ukifanyiwa kitu kizuri na mkeo, zamani wanaume wa zamani babu zetu ulikuwa mtu ambao si kuna yale maneno watu wakizungumza kwamba mke apigwi, apigwa na upande wa kanga.
Na upande wa kanga.
Basi mke pia ambiwa asante na upande wa kanga. Kama mke wako umeona kakutia kazini, umeingia kazini kisawasawa, umeamka kama una kifaduro mguu kiunyanyua pia uwezi. Kuna wengine watu wa kazini wakiamka kama na kifaduro mtu kunyanyua mguu kwenda kazini pia hawezi. Lakini akiamka baada ya kumwambia mke wake asante kwa kazi ulionitia jana, asema ah, umeniuzi kweli, umenichosha, yani kazi pia sasa hivi yani. Sasa mwataka mfanyeje?
Yaani mimi nashindwa wajua.
Mwataka mfanyiweje nyinyi wanaume? Mwataka mfanyweje? Mwataka mfanyweje? Mtu unachokifanyiwa lazima ufanye, ukosoe. Unacho